Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Mimi nilivyosikia kuwa amempangia mdogo wangu, sikumuuliza mume wangu, nilikaa kimya. Isipokuwa mimi anarudi muda ule ule alikokuwa anarudi zamani, na hajawahi kulala nje hata siku moja.
Mke wangu bado namhitaji. Shiona bwana eh? Na mbio nilizokuwa nazo mimi sasa hivi ni kuwaweka pamoja tu. So huku tena huku mimi tu nataka, yani mbio nilizokuwa nazo mimi ni kuwaweka pamoja tu. Yaani wewe dada mtu, umeona bwana, wewe mdogo mtu hapa.
Kelele zisiwepo.
Ya hapo tena mimi ndo nafunga tena midomo tena.
Kidume kurudi nyumbani unatamba.
Yaani shughuli, yani mimi natamba tena, nakamata huyu nakamata huyu.
Tatu, mimi ni binadamu na nina hisia. Nikatembea naye shemeji yangu. Baada ya kutembea na shemeji yangu, shemeji yangu akanogewa. Baada ya kunogewa tukaanza kufanya siri siri siri. Na kama unavyojua mwandishi wa habari, mapenzi hayana siri. Baadaye dadangu akakuta SMS kwenye simu za shemeji. Aliponiuliza tukaanza kukwazana. Baada ya hapo dadangu akanifukuza nyumbani. Aliponifukuza nyumbani, shemeji akanipangia chumba maeneo ya mtaa pili hapo. Baada ya kunipangia chumba hapo, ndo naishi naye shemeji.
Yes, bana, I hope chako uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Ni time nyingine tena na kubless kwa exclusive interview. Kuna kisa fulani ambacho nilikuwa nimekuletea, ni kisa ambacho bado mpaka hivi sasa kinaendelea, na nilikuahidi kwamba nitakusogezea detail zote, kila detail nitahakikisha kwamba naigusa ili uweze kufahamu hili jambo kwa nini limetokea. Kisa chenyewe ni kuhusiana na Aisha pamoja na mdogo wake Mayasa, ambapo Aisha alilalamika kwamba mdogo wake Mayasa amemuibia mume na huyo mume anaitwa Mudi. Tumezungumza na watu wengi sana, tumezungumza na mama mkwe wa Mudi kwa upande wake, tumesikiliza ni kitu gani ambacho amezungumza, lakini kuna umuhimu kabisa wa kuzungumza na Mudi ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea, ni kwa nini aliamua kuweza kutembea na mdogo, aliamua kutembea na shemeji yake, au sio? Tumepata wakati mgumu sana kuweza kumshawishi Mudi tuweze kuzungumza naye, so ametupa nafasi tuweze kusikiliza upande wa pili ni kitu gani ambacho yeye anataka akizungumze, kwa sababu tumesikiliza upande mmoja, lazima tumsikilize Mudi. Guess what? Mudi ni huyu hapa, tunapiga naye story hapa. Eh bana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Okay, unajua Mudi bana, toka tuanze kulizungumza hili jambo, of course tumezungumza na mkeo Aisha, lakini pia tumezungumza na Mayasa, tumezungumza na watu wengi sana, tumezungumza pia na hadi na mdogo wako. So tukaona kuna ulazima sana wa kuzungumza na wewe, au sio? Kwanza tunashukuru sana kwa hii heshima ambayo umetupatia mzee wangu.
Ndio, nashukuru pia kwa ujio wenu. Yeah.
Sawa. Mudi, hebu tuanzie hapa. Mkeo analalamika kwamba wewe unatembea na mdogo wake ambaye ni Mayasa. Kwanza Mayasa unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Unamfahamu kama nani yako Mayasa?
Namfahamu kama shemeji yangu.
Okay, lakini saizi
Nauliza tena.
nauliza kitu ambacho nakijua.
Anauliza kitu ambacho unakijua wapi kwa wapi bwana.
Okay. Sawa. Hebu nataka nifahamu kidogo kuhusiana na maisha yako kwanza. Maisha yako wewe na mkeo Aisha. Uliishi naye vipi?
Kiukweli nimeishi naye. Unajua kuna hawa wanawake bana, kuna vitu vingine huwa wanavikosea. Sababu unapomchukua mwanzoni, mwana bwana anajaribu kweli anakutimizia kile kitu ambacho mwanaume anakihitaji. Unaona? Then siku inavyozidi kwenda anazidi kubadilika. Ushaona bwana, sababu nimpatia biashara, mwana bwana anafanya biashara zake, lakini sasa anakuwa yuko busy sana kiasi ambacho hata mahitaji yangu mimi muhimu siyapati kwa wakati.
Mahitaji, ukisema mahitaji muhimu kama yapi?
Ni sahihi kabisa. Mahitaji muhimu kwanza, nguo kuwa safi, umeona bwana, labda kuwa safi, umeona bwana, mandhari ya chumba kionekane, umeona bwana. Sio tunatoka kazini narudi chumbani nakuta chumba hakipo vile inavyotakiwa, umeona bwana. Natoka kazini narudi nyumbani nakuta chakula si kile ambacho nilichokuwa nakihitaji mimi, umeona bwana. So nakuwa na sa kazi nitafute hela, nihangaike kutafuta hela, nije tena nyumbani tena nikute tena vitu vingine tofauti, wapi na wapi.
Lakini hii tabia ambayo unailalamikia hapa kwamba labda mkeo Aisha alikuwa nayo, sawa, ni toka mwanzo ulivyooana naye, lakini au ni baada ya kuishi naye kwa miaka kadhaa?
Ni baada ya kuishi naye kwa miaka kadhaa, lakini hapo awali wala hakuwa na tabia hizo. Umeona bwana, ni baada ya kuishi, ilikuwa ni ndani ya miaka miwili mitatu tu ndio ikatokea hii swala.
Okay.
Umeona bwana, hakuwa yaani niko bwana, hata nikimuuliza kitu anakuwa mbishi. Umeona bwana, fanya hiki anakuwa mbishi. Isitoshe akamtoa nani mdogo wake kijijini na kuja kumleta pale. Umeona bwana, then yule mdogo wake ndo akawa anasimamia majukumu yote ya kwangu mimi. Umeona bwana, sasa kwa sababu alikuwa anasimamia majukumu yote ya kwangu mimi, wala sikuwa na shida tena. Umeona bwana, hasa kama yeye kila kitu anakifanya mdogo mtu, mimi nifanye nini?
Yeah. Sawa, tutarudi hapo kwa mdogo mtu na uamuzi ambao umeuchukua. Nataka tumzungumzie kidogo huyu mkeo, au sio? Unaweza kuzungumza kwamba mkeo labda alikuwa na mabaya mengi, labda alikufanyia 1 2 3. Kuna yale mazuri. Hebu tuyazungumze mazuri ya mkeo. Ni sehemu gani ambayo kweli ukikaa unasema kweli mke wangu Aisha hapa alikuwa anapatia?
Si. Hapana. Ni vichache ambavyo vilikuwa anapatia. Umeona bwana. Lakini kuhusiana na swala zima, yaani kuna vitu vingine kama wanaume huwezi kuvizungumzia bwana.
Okay, katika hivyo vichache ambavyo alikuwa anapatia, kwa nini kuamua kuishi navyo kwamba sasa ana makosa mengi, lakini kwa hivi vichache ambavyo vizuri uko navyo, hebu niishi navyo, hivi vingine tu nivumilie.
Siwezi kuvumilia. Siwezi kuvumilia kwa sababu mwenyewe ushakwambia kwamba ni vichache ndio vizuri, vingi.
Okay, sawa.
Umeona bwana.
Kwa saizi naamini kwamba nyumbani hata ukienda unaenda mara chache sana, au sio? Unasimamiaje watoto zako? Huduma pale nyumbani zinafika kwa wakati?
Kuhusiana na swala la huduma hilo kwangu halina shaka. Unaona wanapata huduma zile zinastahiki. Umeona bwana. Ada za shule, unaona mahitaji ya nyumbani. Yaani kila kitu kipo safi. Wala ni watoto wangu. Umeona bwana, lazima nijue majukumu yangu kuhusiana na swala zima la watoto.
Sawa. Turudi sasa hapa katika jambo ambalo limeleta mtafaruku kwenye familia yako na sitofahamu na kuleta minong'ono mingi sana na aibu, ni kitendo cha wewe kutoka na shemeji yako, kumpangia chumba mdogo wa mke wako ambaye ni Mayasa. Nataka nifahamu uamuzi wako, kwa nini uliamua, ni kitu gani ambacho kilikuvutia sasa ukawa na Mayasa?
Kiukweli bwana, niliona utofauti mkubwa sana baada ya Mayasa kuhusiana na swala zima la sosi.
Mwanamke anajua kupika.
Anajua vizuri sana.
Okay. Sawa sawa.
Anajua kiukweli, anajua, na ndio hicho kikubwa ndio hicho. Alafu isitoshe kwamba hata maandalizi ya mavazi yangu anajua kuyaandaa.
Okay.
Umeona bwana, nakuta nguo safi. Umeona bwana, zimepasi vizuri. Umeona bwana, laba safi. Umeona bwana, maandalizi anayajua. Yaani kitendo ambacho kwamba nikitoka kuoga nikirudi wala sishangai. Kilichowekwa ndio hicho nilichokuwa nakitaka.
Okay, kwa kama bora uishi hapo hapo.
Sasa nitafanya nini?
Okay, sawa. Mtaani kuna wanawake wengi sana, lakini kwa nini kuona huko labda mtaani huko nje unapotoka kuna mihangaiko yako, shughuli zako, kwamba ujaribu hata kuoa mwanamke wa pili, na imani kwa dini yako ingeruhusiwa Bwana Mudi, au sio? Lakini kitendo cha kutoka na mdogo mtu ni jambo la hatari sana. Kwa nini kufikiria mwanamke mwingine? At least hata mkeo ili jambo asingeumia sana. Kinachomuuma ni kwa nini mdogo wake? Kwa nini kufikiria wanawake wengine?
Kiukweli siwezi kufikiria mwanamke mwingine. Kwa nini kwanza nifikirie mwanamke mwingine wakati yeye yupo?
Si alikuja kama shemeji?
Swala kuja kama shemeji hiyo haijalishi. Yeye yupo karibu, nifanye nini? Niende tena mwingine, nitoke nje tena kwenda kuangalia kama mwanamke mwingine?
Okay.
Haya ndio ni kwamba huyu shemeji amekuja kama shemeji, lakini vile anavyohitaji anavifanya. Tena nimetoka nimeenda huko, je, huko nilipoenda vile ninavyohitaji avifanyi?
Okay.
Nimefanya hivi kwa sababu yupo karibu. Umeona bwana? Ananijali vile vile. Umeona bwana? Anajua nini ninachokihitaji. Umeona bwana? Nini? Namaliza shughuli tu.
Okay, sawa. Bwana Mudi, hapo unaweza kuwa unazungumza ili jambo nalivutia upande wako kwa sababu unajaribu kujitetea, au sio?
Ndio.
Mtaani minong'ono mingi. Sawa, tunachukulia mfano wewe ungekuwa ndo kaka mkubwa wa Mayasa pamoja na Aisha, afu unaona shemeji yako amewachanganya dada zako, wewe ungechukua uamuzi gani? Sasa tuzungumzie sasa, wewe ndo ungekuwa upande wa familia wa Aisha, ndo kaka yao. Sasa unaona kwamba shemeji yako
Aisha na Mayasa. Unajua Kuna vitu vingine vinakuja automatically kama mwanaume. Umeona bwana? Sio swala kwamba kusema kwamba limetokea kwamba mimi ndo kaka mtu nianze tena kuanza kuleta complain kwa nini mkifanya hiki. Yaani unatakiwa kaka mtu uende kwa nani kwa dada yako uende ukamuulize kwa nini amefanya hiki. Kuna nini? Umeona bwana? Sio zani kwanza mimi nitoke tena nianze kwenda complain wewe shemeji mbona umechukua huyu na umemchukua huyu? Haya huyu mimi hajakidhi mahitaji na yataka. Mimi nifanye nini? Siwezi kufanya kitu chochote, mimi najua anachukua huyu hapa, wewe utabaki tu hapo hapo. Alafu isitoshe mimi unajua mimi ni Mzigua. Ushaona bwana? Wewe mwenyewe Wazigua unajua. Hatuwezi kuwa na mmoja.
Wazigua mna kabila gani, mna tamaduni gani?
Tamaduni zetu sisi sio kuwa mwanamke mmoja. Achana na dini. Yaani sisi wenyewe hatuwezi kuwa na mwanamke mmoja. Chukua wawili, watatu, wanne. Safi, ni kawaida sana tu.
Kawaida tu. Sasa inaweza ikawa ni kawaida lakini sio sehemu moja, nyumba moja.
Sasa ugumu wake upo wapi? Yaani ishi mimi sitaki kuhangaika, sitaki shida ya kuhangaika kwanza kutafuta sehemu nyingine. Kwa nini nitafute sehemu nyingine? Na huyo yupo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kiuhalisia wewe Mayasa unampenda na huwezi kuachana naye.
Hata siku moja.
Hata itokee nini?
Hata itokee nini?
Mayasa ni kitu gani ambacho cha tofauti alichokuwa nacho, ni kile cha ziada unasema kwamba wewe huyu mwanamke kweli?
Bwana
Bwana Mudi.
Unajua
Bwana Mudi, Mayasa na kitu gani?
oya Mayasa mzuri. Mzuri sana.
Kamzidi mkeo wa kwanza.
Kamzidi.
Okay.
Yaani mzuri. Ni mzuri sana, yani kazidi yani.
Okay, sawa. Minong'ono ni mingi sana. Taarifa hii imekuwa kubwa sana eneo hili ambayo unaishi na of course kwamba umempangia Mayasa mtaa wa pili tu kutoka mtaa ambao wewe ulikuwa unaishi na mkeo.
Ndio.
Unavyorudi nyumbani kwa mke mkubwa pale, maybe unakuja kuwatembelea watoto, majirani wanakutazamaje?
Ndio.
Yani za wewe jinsi ambavyo unashirikiana vipi na majirani kutokana na hili jambo ambalo umelifanya?
Kiwasilia kwamba majirani ni wengi, asilimia kubwa kwamba hawakupendezewa na hili swala. Ushaona bana. Lakini pamoja na hayo ishi unavyoweza. Kwa sababu pamoja yani hata wakiongea wakifanya nini hawezi kuja kukupa ugali nyumbani kwako. Mimi natafuta mimi na wote nao mimi na najua jinsi gani ya kuwamiliki mimi. Sasa nikae tena nianze kuwasikiliza nani, kuanza kuwasikiliza majirani. Then kama ndikuwa wanajipanga kuja kuniletea chakula nyumbani kweli ningekaa na kuanza kuwasikiliza.
Lakini sometimes unabidi kwenye maisha usikilize watu wengine wanazungumza nini kuhusu wewe ili uweze kujirekebisha.
Sio kwangu mimi. Kama hela ipo. Ni shida ipo wapi? Hakuna shida. Wao watapata huduma tu kama inavyostahili. Wote watapata huduma. Watoto watapata huduma, wote watapata huduma. Ila tu nimemtoa kule kuja kumleta huko kutokana na nini? Na utofauti wa ndani. Huwezi kuweka wote ndani kwa sababu tayari wale watakuwa washakuwa na ugomvi.
Okay, sawa. Hili lote limetokea. Ukaribu wako wewe na mkeo uko vipi? Ni kwamba unakuja tu nyumbani na kuondoka ama kuna mahusiano ambayo bado unahisi kwamba mkeo bado unamhitaji?
Mke wangu bado namhitaji. Shiona bwana Na mbio nilizokuwa nazo mimi sasa hivi ni kuwaweka pamoja tu. So huku tena huku mimi tu anataka, yani mbio nilizokuwa nazo mimi ni kuwaweka pamoja tu. Yaani wewe dada mtu, umeona bwana, wewe mdogo mtu hapa.
Kelele zisiwepo.
Ya hapo tena mimi ndo nafunga tena midomo tena.
Kidume kurudi nyumbani unatamba.
Yaani shughuli, yani mimi natamba tena, nakamata huyu nakamata huyu.